Ninyi Nyundo.
Tayari. Wakati wangu mimi Nyundo, timu yetu ya hasimu ni Faisal. Tukicheza na Faisal ndio huwa mechi ngumu sana, na ndio timu ambayo lakini timu ya inadi ni timu ya Ngome. Ngome ni inadi.
Kufa kupona.
Kufungwa na Ngome hatujawahi kufungwa, ni draw, lakini sisi tunawafunga. Sasa wao wana hamu ya kutufunga.
Kwa hivyo kindumbwendumbwe kiona hapo.
Sasa hapa mimi napata matatizo nikija katika baina ya Nyundo na Ngome, kwa sababu hii kauli yako kwamba Ngome wakicheza sana kwetu sisi ni draw sana twawafunga. Nimemuuliza swala hili hili mchezaji aliyekuwa wa Ngome ambaye ni Tobi. Tobi naye asema Nyundo wakicheza sana ni draw, lakini mara nyingi twawafunga, au yani ni draw au twawafunga. Sasa hapa mimi itabidi nifanye uchunguzi wa extra, nizidishe kuchunguza kwangu na kuuliza kwangu watu wengi baina ya Ngome na Nyundo, na najua Nyundo na Ngome walipokuwa wakicheza, kwanza uwanja ulikuwa unafurika sana na watu hawataki mpira huo uishe, nyimbo kila upande, masapota huku waimba huku waimba. Lakini hapa penye mshindi alikuwa ni nani, bado mimi sijaridhika bado, kwa sababu wewe Shakir waweza nihakikishia vipi kuwa mlikuwa Ngome haiwafungi isipokuwa wakicheza sana ni draw?
Haya,
Ngome waliwahi kutufunga mechi moja, mimi sikucheza mechi hiyo, tukafungwa 3-2. Lakini mechi zote tunazocheza na Ngome, ima tuwafunge ama draw, ima tuwafunge ama draw. Kutufunga mimi sijafungwa na Ngome, yaani mimi niko kiwanjani nifungwe na Ngome, sijafungwa. Mimi siko, niko national team, hawakuniita jamaa hapa, wakafungwa na Ngome.
wakati mmoja, wakati mmoja
Wakati mmoja hiyo mechi wafungwa, mimi siko.
twajua ajue
Hapa katika kutia shamra shamra ya hii kuonesha kwamba Nyundo ilikuwa ni timu matata, hebu nipe lineup ya Nyundo ya wakati huo ulioiamini wewe, kwa sababu kuna wengine pengine Allah arhamu washafariki, tuwakumbuke, tuwatilie dua. Kuna wengine pengine bado ni wazee kwa wagonjwa ama vipi. Hebu nipe ile ikiwa Nyundo imekamilika, ni kina nani walikuwa katika Nyundo lineup?
miaka.
Goalkeeper Abdullahi, goalkeeper Abdullahi, nambari 2, nambari 2 namsahau.
Naam, endelee wale matata wale ma striker matata wale midfielder matata.
Stopa William Odor na sweeper ni Ahmed Tol. Nambari 3 Khamis Isa, nambari 6 Maalim Mwinyi, nambari 7 Richard Toby, namba 8 Abdullah Shakir, Namba 9 Bahanan marehemu. Nambari 10 Peter Ouma. 11 Mike Mwai.
Asante Sheikh. Kumbuka.
Mike Mwai ilikuwa FC hao. Yeye na Ouma FC bwana.
Mliwahi kushinda kikombe chochote timu ya Nyundo katika michuano mbalimbali, Challenge Cup, BAT Cup, Provincial lini, kikombe chochote mliwahi kushinda?
Tulioshinda.
Tayari vikombe tulioshinda ni viwili, cha BAT na knockout. Tumecheza knockout kutoana timu 8. Finali tukapambana na Ngome tukashinda.
Aya, sasa hebu tupe ile selection ilikuwaje mpaka ukachaguliwa kwenda kuwakilisha, yani kwenda kucheza katika timu ya taifa, national team Harambee Stars, kwa sababu tulifurahi watu wa Mombasa baada ya kusikia kwamba Shakir amechukuliwa kwa trial ya national team Harambee Stars.
Nimechaguliwa kwa sababu ya kuchaguliwa combine ya Mombasa mwanzo na Muhammad Kheri. Baada ya kuchaguliwa combine ya Mombasa, tukacheza ligi ya Interprovince, tukashinda kikombe sisi Coast, tukafunga Rift Valley hapa. Mimi nikafunga bao 2 katika hiyo mechi ya mwisho wa finali, na bao 2 akafunga Dana Vedi, player wa Mwenge. Ndio nikachaguliwa mimi kwenda timu ya taifa. Tosha.
Naam, kwa mukhtasar na faida ya wasikilizaji wetu ni kwamba kulibuniwa ligi ambayo ligi hii ni ya Kenya nzima, kila mkoa ulete timu yake. No, Rift Valley, Nairobi, Nyanza, North Eastern, Central. Kwa hivyo hizi province zilipopeleka kikombe hichi kilipoanzishwa kikiitwa Kenyatta Cup. Kenyatta Cup ikichezwa, timu ya Coast Province wakachukua mfululizo mara tatu, na ukumbuke Nairobi ndio walikuwa wakijinaki sana kwamba wao ndio national team yatoka kule. Sasa wakati huo kina Shakir ndio wachezaji wakachaguliwa, coach Muhammad Kheri. Miaka mitatu mfululizo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kikombe kinakuja wapi? Pwani. Basi ghafla tu kikombe kile hakikuchezwa tena maisha mpaka leo, hawataki tena kusikia. Sasa ndio hii Shakir anatuhadithia. Shakir mwenyewe akafunga na mabao siku hiyo.
Naam.
BAT Cup, hichi kikombe cha
Kenyatta.
Kenyatta Cup kila mwaka yachezwa, na Coast tumechukua mara nyingi sisi. Mimi kucheza tu na tunachukua mara 2,
Inshallah.
na kitambo pia tuliwahi kuchukua. Wachezaji walioko, wachezaji wa Western Stars, wachezaji wa Mwenge, wachezaji wa Faisal, wachezaji wa Ramogi, ilikuwa ni mix team.
Kufunga bao na yoyote
Ha? Niliwahi kufunga katika bao nne hizo, moja ilikuwa yangu.
fainali ilikuwa nani na nani?
Sisi na nani hawa Nakuru,
Eastern.
ha?
Eastern.
Eastern, haya. Tumpambana nao final.
Wapiga bao ngapi?
Ha?
Mkapiga bao ngapi?
Tukawafunga 4-2. Mimi nafunga 2, Danavedi 2.
Sawa.
Naam, tunashukuru sana muda wako Coach Shakir kwa kujitolea na kuzungumza nasi na kutupa maarifa ambayo uliowahi kuyashuhudia na mambo mengi mengi kuhusiana na mambo ya mpira. Kwa kumalizia, tafadhali tupe nasaha zako. Je, ile hadhi iliyokuweko wakati ule vipi twaweza kuirudisha katika mji wetu wa Mombasa, tukapata wachezaji bora, tukapata timu bora, tukapata kupata nafasi za kuweza kushiriki na kuwakilisha taifa letu la Kenya katika timu ya Harambee Stars? Una nasaha gani waweza kutupa kwa vijana wetu wa sasa?
Warekebisha.
Nitaka kurekebisha hapo, ile timu ni si Eastern, ni Rift Valley. Tumcheza na Rift Valley finali, tukawafunga 4-2.
Wakifunga bao mbili.
Mimi nikafunga bao 2 na bao 2 akafunga Avedi.
Bismillah.
Nasaha nitakaowapa ni hakuna kitu kama mazoezi. Mazoezi ufanye kwa nia safi kabisa. Ukifanya mazoezi vizuri utakuwa player mzuri tu, lakini tukifanya ulegevu hatutaweza kupata tena timu ya kuweza kuongoza Mombasa hapa. Timu nzima hatuwezi kupata kabisa. Itakaobakia ni timu za kampuni, bandari na lakini timu zetu hizi zote zitacheza hapa hapa Tononoka na stadium ishafungwa.
Sikitisha kweli.
Ha?
Sikitisha.
Wallahi tena. Na Tononoka hata choki hakuna. Mimi natoa nasiha ya mazoezi. Bila kufanya mazoezi kwa nia safi haiwezekani. Na mazoezi ya saa time moja haitoshi kabisa. Nataka mazoezi alfajiri ya kuamka, ya kukimbia, road work. Hiyo inafanya mwili kuwa mgumu kabisa. Alafu saa 10 jioni kucheza mpira. Hii ndio nasiha nawapa vijana wa sasa. Kama hamwamki alfajiri, hamwezi kucheza mpira, hamwezi kabisa. Sisi tulikuwa tukiamka alfajiri kila siku, barabarani wakuta watu wapishana tu.
Ya jogging.
Very important hiyo. Au vipi bwana?
Kweli. Shukran, jazakallah khair.
Asante sana, shukran sana Coach Shakir kwa mchango wako katika masala haya ya historia ya mpira katika Mombasa na vitongoji vyake. Tumefaidika sana kutokana na maoni yako na mapendekezo yako, na vile vile Tunakutakia kila la kheri katika hali ya maisha yako, na inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa juhudi zako ulizowahi kufanya, na tutakukumbuka kwa sababu maadamu habari hizi tunatunga kitabu chake, basi usiache kututumia picha zako za wakati wako ulipovuma. Shukran Sheikh Shakir, asante bwana.